Si viingilio. Tunatumia message kwa watu wanataka pesa yao inarudi vipi?
Alafu sasa
Taarifa ya bodi si umeona pale litashughulikiwa na
kitu kingine ni mfumo wa kurudisha hiyo pesa sasa.
Watarudishiwa?
Ah.
Ni swala ambalo tunahitaji kujadili.
Sawa.
Maulidi, fanyia kazi hilo na kuamrisha mimi kama bosi wako.
Mimi tena
Fanyia kazi hilo kujua mfumo huo unarudishaje pesa, na unarudisha kwa keshi huo mfumo
jamani,
Eh.
au unarudisha kwenye simu?
kwa dodoso ni kwamba pesa haiwezi kurudi, ila game itakuja kuchezwa, na hata labda ikichezwa kuna amount fulani itabidi watu wachangie.
Kwa nini? Na kabla hatujaenda kwa Maulidi,
Wachangie.
Mbona mnapaniki?
naomba niliambie jeshi la polisi, niliombe sana.
Tulieni bwana.
Kama kuna uvunjifu wa amani, watu wanashauti wanataka pesa zao bila kufanya vurugu, hauhitaji kuwapiga mabomu.
Mm.
Kwanza haki ni yao na wamenyimwa, na ni kwa hiyo unachoweza kufanya ni kuwaambia tu, jamani, twendeni taratibu, tuondoke taratibu, ili swala litashughulikiwa.
Mm. Mm.
Unaweza ukamuua mtu ambaye anadai haki yake.
Mm.
Sawa.
Bwana tuende kwa afu tukirudi hapa mimi nitakupa kuna mdau mmoja alifunguka kidogo kuhusiana na huo mfumo wetu ambao una wasiwasi nao wa kurudisha hizo pesa ama kuhakikisha kwamba hawa ambao wamelipia wanakwenda kutazama tena mechi hiyo pale itakapopangwa kiteknolojia zaidi.
Sawa, tupate nafasi ya kumsikia Maulid akizungumza na wakili Msomi.
Tutakuja kuangalia.
Pamoja na yote haya, hili ni tukio kubwa kabisa kuwahi kutokea kukumba mechi hiyo ya watani wa jadi. Haieleweki ni maagizo gani ambayo TFF pamoja na bodi ya ligi waliyapokea kutoka serikalini. Si serikali ambayo imeshakuja mbele ya vyombo vinavyohusika kuzungumza kwamba kweli tulitoa maelekezo kwa TFF mechi hiyo isogezwe saa 1, wala si yoyote. TFF wenyewe kama vile walipigwa na butwa, manake baada ya tangazo lile lililotolewa uwanjani pale kupitia PA ya uwanja hakukuwa na taarifa yoyote katika mtandao wao mpaka jana Jumapili walipoibuka na kuwaomba radhi wa Tanzania kutokana na kile ambacho kimetokea, wakielezwa wamesikitishwa na vilevile wakisema ya kwamba TFF ikitoa maelekezo kwa bodi ya ligi itoe taarifa ya kina juu ya kuahirishwa kwa mchezo huo. Serikali ambayo inanyoshewa kidole kwamba wao ndio walitoa maagizo kwa TFF kwamba mechi iende saa 1 haijasema lolote. Mashabiki wako njia panda. Mwanasheria msomi kabisa Alex Gaitani Mgongolwa yuko nasi katika mahojiano katika Sports Arena asubuhi hii, anazungumza nasi kuhusiana na kadhia hii. Alex Gaitani Mgongolwa.
Maulidi, sakata hilo kiufupi tu naweza nikasema kwamba mchezo wa soka ni mchezo ambao unaendeshwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Kwa hiyo kinachotokea katika mchezo wa soka katika mashindano yoyote yale, ni lazima kanuni zitanguliwe kwanza kutengenezwa, ambazo ndizo zitakazotawala mchezo huo au mashindano hayo. Sasa katika ligi kuu hii ya Tanzania kanuni hizo zipo na zilianza kupitishwa kabla ligi hii haijaanza kuchezwa. Sasa kinachozungumzwa hapo ni kwamba kikubwa ni mchezo kubadilishiwa muda ule ambao ulipaswa kuchezwa na kupelekwa mbele. Kanuni iko wazi na inaeleza kwamba mabadiliko ya namna hiyo yanatakiwa yafanyike na taarifa itolewe angalau masaa 24 kabla ya huo mchezo kuchezwa. Sasa mantiki yake ni nini? Ukiangalia kisheria na katika kanuni za kutafsiri sheria ni kwamba kanuni hiyo imeleta katazo. Katazo hilo ni kwamba huwezi ukatoa taarifa ya kubadilishwa kwa muda wa kuchezwa wa ule mchezo kama hujatoa taarifa ambayo ni masaa 24 na kuendelea. Kwa hiyo ukitoa taarifa kwa mujibu wa kipengele hicho ambacho ni chini ya masaa 24, hiyo sio taarifa kwa mujibu wa hicho kipengele. Na ikumbukwe kwamba wale watakaocheza huo mchezo hawana mamlaka ya kuamua kwamba kanuni fulani itumike na kanuni fulani isitumike. Kanuni zikishapitishwa, kanuni hizo wahusika wote wanatakiwa kuziheshimu na kuzitekeleza.
Alex Mgongolwa, bado watu tunajiuliza, lakini nani sasa ubebe msalaba huu? Nani awajibike kutokana na kadhia hii?
Maulidi, swala la kuwajibika ni swala ambalo ni la, kwa sababu swala zima hili ukiangalia ni swala la kikanuni. Kwa hiyo lazima tuongozwe pia na kanuni, lazima tuongozwe na taratibu, ili tusije na sisi kuangukia katika mtego ule ule wa kudhani kwamba kuna kanuni inaweza isimbane mtu fulani na kudhani kwamba kanuni inaweza isiibane taasisi fulani. Mimi nikilitazama swala hili zima ni kwamba iangaliwe kanuni pia, kwamba pale yule ambaye amefanya makosa Kwa mujibu wa kanuni, kanuni zinajieleza kwamba hatua zinazofuata ni zipi. Kimsingi taarifa ile inajitosheleza kwamba imetoka kwa nani, nani aliyetia sahihi, alipata maelekezo kutoka kwa nani. Kwa hiyo kimsingi ni swala ambalo ni lazima ulitazame katika ujumla wake.
Naam, asante Alex Mgongolwa moja kwa moja kuungana nasi asubuhi hii katika Sports Arena ya Wasafi FM. Sasa tumesikia makundi yote wadau na tumekusikia mwanasheria Alex Mgongolwa na wewe ukitoa maoni yako. Wachambuzi wetu studio zetu za Dar es Salaam wapo na wana kiu kabisa ya kuchambua kile ambacho wamekishuhudia na wao. Mimi kazi yangu ni moja tu, kuichukua maiki hii na kuisafirisha kwa njia ya ndege moja kwa moja mpaka pale barabara ya Kanisani, Mbezi Beach, Dar es Salaam, makao makuu ya Wasafi. Kama mnanisikia Dar es Salaam, hii ni Sports Arena na mimi ni kocha mchezaji Maulidi Baraka wa Kitenge nikiwa hapa Helsinki, Finland. Togwa wanasema halinyweki, togwa limeingia nzi. Kwenu huko studio.
Bwana, shukrani sana Maulid Kitenge kwa kuwapa mic hiyo wachambuzi, ila wachambuzi bwana wamepunch, wananiambia tuipeleke kwa Ismail Aden Rage.
Hivi togwa huwa linachacha eh? Eti Ambangile na Edo.
Wataalamu sasa.
Togo wenyewe ni kinywaji kilichochacha basi.
Kwa hiyo mnasemaje? Tuende kwa Ismail Aden Rage mzee wetu, tupate busara zake naye anasemaje juu ya swala hili.
Nataka ufahamu kwanza na Watanzania wafahamu kwamba chama cha mpira cha Tanzania, Tanzania Football Federation, kimesajiliwa na serikali kwa mujibu wa sheria ya National Sports Council Act ya mwaka 1967 na marekebisho madogo ya mwaka 1971. Kwa mantiki hiyo basi, sababu ya kuisajili TFF serikalini ni kwamba itafuata na kutekeleza maelekezo yote ya serikali. Nataka hilo kwanza Watanzania waelewe, sawa bwana?
Naam.
Pili, chama cha mpira kinapofanya kinaendesha mambo yake ya soka hapa Tanzania, kuna masuala mengine ambayo serikali inawajibika kusaidia na kusimamia. Kwa hiyo serikali, ingawa mimi sijui na wewe hujui, wala hatulazimiki kuwauliza serikali kwa nini walisogeza mpira masaa mawili mbele. Serikali wenyewe wana mkono mrefu, wanaweza kujua sababu yao. Na kinachonishangaza, kwa nini watu waongelee juu ya mechi hii tu ya Yanga na Simba, wakati serikali huko nyuma iliwahi kusimamisha ligi nzima isichezwe kutokana na corona? Kwa hiyo hakuna aliyeuliza mandate ya serikali imetoka wapi. Kwa hiyo hilo nilitaka tuweke sawa. Kanuni ambayo wanaiongelea da Young Africans wanaishia pale pale inapoongea masaa 24, washuki chini mstari mitatu iko mjini pale, kwamba ni kweli kanuni ile inasema kwamba unapotaka kubadilisha kick off time basi vilabu vipewe taarifa ndani ya masaa 24, lakini kuna kitu kinaitwa force majeure au dharura ambayo iko nje ya uwezo wa TFF, hiyo inabadilika popote. Kwa hiyo ukisoma mpaka mwisho ndio utaelewa. Kitu kingine ambacho kinaipa nguvu TFF, sura ya 3 kanuni ya 7, kwamba mwenye mamlaka ya kupanga ratiba na kubadilisha ratiba wakati wowote, na maamuzi yao huwa yanakuwa ya mwisho TFF, na you cannot appeal it. Nafikiri mpaka hapo umenielewa.
Naam, nimekuelewa.
Na kuna ushahidi wa kutosha. Timu zote mbili zilipata taarifa mapema na zilijiandaa kwa mchezo, lakini kama unavyojua mipira yetu hii ya Kiswahili Swahili na mambo ya nujumu nujumu hizi ndio inawezekana ndio imesababisha mpira usichezwe.
Naweza nikakubaliana na wewe kwa yote ambayo umeyazungumza, lakini tukija katika upande wa kusema kwamba TFF imesajiliwa na serikali, lakini ikiwa imesajiliwa na serikali ni taasisi ambayo inajitegemea na imejiwekea utaratibu wake. Kwa nini sasa taratibu hizi hazifuatwi ipasavyo?
Sio hiyo ni kanuni. Nataka nikueleze, kuna mkutano wakati nikiwa mtendaji mkuu wa FATI, tulikuwa Zurich, ukatokea matatizo pale kwamba kulikuwa na wasiwasi kama kwenye ukumbi wetu wameweka bomu. Kwa hiyo serikali ya Zurich ikakataa tusiendelee na mkutano, tukatoka nje ya ukumbi mbio mpaka baada ya masaa 8 ndio tukarudi kuendelea na mkutano. Sasa sijui kwa maana hiyo ulitaka FIFA waendelee na mkutano?
Unamaanisha nini sasa kwa maelezo hayo ya kwako kuhusiana na mechi ya jana?
Sitaki kuisemea serikali, lakini serikali kwa vyovyote ni wana mkono wao mrefu kuliko wewe, mimi na wewe. Watakuwa na sababu ambayo ni logic na inaelezeka. Mimi Naweza nikabashiri kwamba kulikuwa na tukio lingine kubwa la kiserikali katika muda ule ule ambao Yanga na Simba ilikuwa wacheze. Kwa hiyo kwa vyovyote vile ulinzi na usalama mkubwa ulikuwa lazima uendeshwe kwa mahali ambapo yuko rais wetu, kwa sababu rais wetu ni icon ya nchi, yeye ni kielelezo cha taifa letu. Sasa hiyo sina uhakika kama ni hiyo sababu, lakini tungojee, kama wakipenda serikali kueleza sababu wanaweza wakaeleza, lakini hawana ulazima wote. Kama ulikubali wewe na ukuuliza kama umeingiliwa na kanuni zako, wakati mashindano ya corona ya ligi inacheza, corona ilipoingia wakasimamisha nani ligi yetu ya Tanzania.
Naam.
Mbona hujasema kwamba wanaingilia?
Lakini lilitoka tangazo na sababu zilikuwa ziko wazi kabisa. Jana hapakuwa na sababu ya wazi.
Kitu ambacho Yusuf nakubaliana na wewe ni kwamba mechi hii ya dabi ni mechi kubwa kati ya Yanga na Simba. Serikali tunaweza kuilalamikia tu kwamba taarifa walioitoa ilikuwa ni fupi mno. Hilo tu ndio tunaweza kulalamika, lakini mamlaka ya kuahirisha mchezo bado yako pale pale kwao.
Bwana, amemsikia mzee wetu Ismail Aden Rage na busara zake, lakini siku zote huwa anapenda kupitia kanuni pamoja na sheria. Yeye anasema Yanga walikuwa salama katika paragraph za juu zile kanuni zile za kupewa taarifa ndani ya saa 24, lakini kuna mistari waliiacha chini, kuna dharura hapo Yanga hawakupita pale kumalizia ile mistari
Lakini dharura Ahmed, huwa dharura huwa watu wanaainisha. Yes, ni dharura ya namna gani inakuwa inawekwa.
Dharura gani? Hilo ndo swali Ahmed.
Kwa hiyo kanuni ndo ina tatizo.
Unaona? Kanuni imesimama vizuri, kanuni haina tatizo Ahmed, ipo wazi kabisa, inaelezea. Nafikiri hata Yanga wameweza kunukuu, na mzee Rage ameenda mbali zaidi, akatolea mfano tukio la Zurich ambapo walipokwenda katika mkutano wa FIFA walisogeza mkutano wao, FIFA waliwaamuru wasogeze baada ya serikali ya pale kuwaeleza kuna tatizo la bomu, yani bomu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba sababu ni kitu kizuri pia watu kuelezwa nini ambacho kimejitokeza. Nafikiri inakuwa na msaada mkubwa ambao unapelekea kutokuwepo kwa maswali.
Wow.
Na uzuri tuliona ligi yetu hapa ilisimamishwa na serikali yetu wakati ule wa janga la corona, na walitoa sababu. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Mimi binafsi nafikiri tufuate tu weledi ambao upo ili tuweze kusaidia mpira wetu, kwa sababu mamlaka zetu mara nyingi hata taarifa zake ambazo huwa tukizipata huwa wanaeleza kila kitu kinachoendelea.
Sawa. Bwana, wakati tukiwa tunaendelea kupokea maoni ya wadau mbalimbali na wachambuzi hapa umewasikia kwenye line bwana, tunaye moja kwa moja Crescentius Magori aliyewahi kuwa CEO wa Simba, lakini hivi sasa ni moja kati ya watu muhimu.